Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA inashiriki kwa mara nyingine maonesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanayofanyika kila mwaka, yakiwaleta pamoja wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wakubwa na wageni kutoka mikoa tofauti Tanzania bara, visiwani na mataifa mbalimbali duniani kwa zaidi ya wiki moja. Maonesho haya ni miongoni mwa jukwaa muhimu kwa TFRA kuwafikia wadau wake wa tasnia ya mbolea na kuzitambulisha fursa za uwekezaji zilizopo kwenye tasnia ya mbolea nchini pamoja na biashara ya mbolea kwa ujumla wake. Maonesho haya ya kimataifa yanatambulishwa na kauli mbiu Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, ikitafsiri fursa tele za uwekezaji na biashara katika tasnia tofauti nchini ikiwemo tasnia ya mbolea. Ustawi wa sekta ya kilimo nchini Tanzania unachagizwa na tasnia kadha wa kadha. Miongoni mwake ni tasnia ya mbolea. Tasnia hii inajigawa katika vipengele tofauti kukamilisha mnyororo wa thamani wa mbolea, ikiwemo biashara ya mbolea, uwekezaji wa viwanda vya mbolea na visaidizi vyake, udhibiti ubora wa mbolea na visaidizi vyake na kadhalika. Kauli mbiu ya maonesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba inatoa mwanya wa uwekezaji katika tasnia ya mbolea. Uwekezaji ni moja ya ajenda itakayosaidia kupunguza au kumaliza utegemezi wa mbolea kutoka nje ya nchi. Hapa mkakati wa serikali wa ajenda 1030 unaingia kwa kuhakikisha Tanzania inakuwa kitovu cha biashara ya mbolea, ikijipanga kuzalisha mbolea ya kutosha kutumika nchini na ziada kwa ajili ya kuwauzia nchi jirani kupitia viwanda vya ndani. Mkakati huo ni nia ya dhati ya serikali kwamba ifikapo mwaka 2030 Tanzania ijitosheleze kwa uzalishaji wa ndani wa mbolea na visaidizi vyake na kuhudumia wakulima wa ndani na mataifa jirani. Yapo mengi yanayochochea uwekezaji katika tasnia ya mbolea nchini, ikiwemo sera wezeshi zilizopo nchini, utashi wa kisiasa, malighafi za kutosha kwa ajili ya viwanda vya mbolea ikiwemo madini ya phosphate yanayopatikana kwa wingi nchini, miundombinu ya usafirishaji ikiwemo reli, maji, barabara na kadhalika. Unapotaja biashara ya mbolea unaigusa moja kwa moja bandari ya Dar es Salaam. Lango kuu la biashara ya mbolea. Nchi nyingi majirani zinazotuzunguka zinategemea kununua shehena za mbolea kutoka Tanzania. Lango hili huipa Tanzania jukumu la kusafirisha shehena ya mbolea kwa ajili ya kuwauzia nchi jirani kupitia barabara zetu na reli. Jambo hilo na mengine mengi ni miongoni mwa vigezo vinavyoipandisha chati Tanzania kuwa sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji. Suala la udhibiti wa mbolea linafanyika ipasavyo. TFRA inahakikisha mkulima anatumia mbolea iliyokidhi viwango vya ubora ili kuongeza tija ya mavuno. Hatua mbalimbali za udhibiti wa mbolea hufanyika ikiwemo upimaji wa sampuli za mbolea mpya na visaidizi vyake kabla ya kuruhusiwa kuingia sokoni. Katika hatua hii, sampuli za mbolea hupelekwa kwenye maabara ya uchambuzi wa mbolea TFRA, ambapo hatua kadhaa hufanywa na wataalamu wabobezi wa maabara kutoka TFRA kuchakata upimaji wa sampuli za mbolea na visaidizi vyake. Hii husaidia kuhakiki kiasi cha virutubisho muhimu vinavyohitajika kwenye mbolea husika kwa ajili ya lishe ya mmea. Yote hiyo ni kumpa mkulima uhakika wa upatikanaji wa mbolea yenye ubora kwa mujibu wa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.